Katika maelezo yaliyotolewa na wataalamu, mmebainisha kwamba jengo hili limejengwa kwa kutumia mapato yenu ya ndani na mnajenga kwa kutumia wataalamu wa ndani, yani force account. Nashukuru kwa sababu mmetupa mfano wa jambo zuri linaloweza kufanywa kwa force account. Zilipotokea changamoto ya force account katika baadhi ya maeneo, hoja hii ilitaka kuonekana yote ni mbaya. Lakini tunawashukuru ninyi mnatupa mfano kwamba kumbe swala si force account, swala ni usimamizi mzuri katika utekelezaji wa jambo hili. Na hata mkandarasi usipomsimamia anaharibu. Kwa hiyo jambo hapa kubwa ambalo tunatakiwa tulizingatie kama nchi ni namna gani ya kusimamia miradi yetu ili thamani halisi ya fedha za walipa kodi iweze kuonekana. Hiki ndicho ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mara zote amekuwa akisisitiza kwa taasisi zote, kuipunguzia serikali mzigo ambao unaweza kuepukika. Kwa hiyo niwapongeze sana ninyi mmechukua hatua hizo. Sisi kama Wizara ya Fedha ambao tuko pia na wajibu wa kusimamia masuala ya uchumi, tunatamani Watanzania washike uchumi wao kwa sababu hiyo ndio imekuwa vision ya Mheshimiwa Rais. Hatutakaa kila siku tukaona hawataweza na kazi hizo za kujenga uchumi tukawapatia wasio wa Tanzania. Tukifanya hivyo nchi yetu hamna siku itasimama imara na wala hakuna siku wananchi wake watashika uchumi wa nchi yao. Kwa hiyo tuimarishe usimamizi, ninyi mmeonyesha mfano, ili Watanzania wenyewe wafanye shughuli za kuijenga nchi yao na kujenga ustawi wa maisha yao.
Hili hapa ni jengo letu la 10 toka tuanze kujenga kwa force account, na majengo yetu mengine 9 aidha ni size hii au makubwa zaidi ya size hii. Kwa hiyo tunategemea baada ya kukamilisha majengo haya, chuo chetu kitakuwa kati ya vyuo vikubwa nchini na uwezo wake wa kudahili utakuwa ni mkubwa zaidi. Sasa hivi tumeshafikisha wanafunzi takriban 16,000 kama chuo na tunaendelea kukua. Kupitia mradi wa HEET, sisi kama chuo tumetengewa takriban bilioni 48 katika kampasi zetu tatu. Kampasi ya Songea itakwenda kupata takriban majengo matatu kama haya, Babati majengo mawili kama haya, Arusha jengo moja kama hili na hall la kisasa sana tunaita multipurpose hall, ambalo yote haya yatakwenda kuongeza ukuaji wa chuo chetu kwa kiasi kikubwa sana. Tutafika mahali tunaweza kuwa na wanafunzi takriban 40,000 labda. Lengo letu sisi in the long run tunatamani sana kabla ya 2030 tuwe 100 billion company, tuwe na taasisi ambayo ina mapato ya ndani ya takriban bilioni 100.
Tunaishukuru wizara kupitia kwako wewe Mheshimiwa Waziri na viongozi wengine walio chini yako pamoja na wataalamu, sheria, taratibu na miongozo ambayo mmekuwa mnatupatia wakati wote imeendelea kuwa chachu katika kukiimarisha chuo kwenye utekelezaji wa majukumu yake. Ushirikiano huu unatupa nguvu na motisha katika kufikia mikakati na malengo yetu ya kutoa elimu bora nchini.